Za muda huu mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tupo katika mwendelezo wa kuhudumia shamba letu ambapo nyanya zetu zimeshafikia wiki ya tatu na tayari tumeshazifunga kwenye kamba. Lengo la kufunga kamba hizi ni kuweza kuisimamisha miche yetu, na kwa hatua hii ambayo imefika, miche yetu imetimiza wiki ya tatu tokea tuiingize shambani, na ni miche ambayo tayari imeshaanza kuweka eleni ambazo za kuweka maua, yani kiufupi imeshaanza kuweka maua, na hapa inahitajika mbolea yenye potassium kubwa ili tuweze kurutubisha maua na matunda. Wewe mtazamaji wa 3D Online TV, tunapenda tukupitishe katika shamba letu ili uangalie ni namna gani mimea yetu inavyokwenda vizuri. Na katika hatua hii, ewe mkulima na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, na hata wewe ambaye unafikiria kuanza kujifunza juu ya kilimo, na hasa kilimo biashara, kilimo ambapo tunalima katika shamba nyumba, unatakiwa ufanye vitu vifuatavyo kwa hatua hii. Kitu cha kwanza ni kuweka mbolea ambayo mbolea hiyo inaweza kusupport vizuri ukuaji wa maua kama unavyoona hapa, unahitajika uweke mbolea, na sisi tumeweka mbolea. Na unapohitaji kuweka mbolea ni lazima upime sentimita 5 kutoka kwenye shina, yani ni hapa kutoka kwenye shina mpaka utakapoweka mbolea yako ni sentimita 5. Lakini kwa mkono wa mtu mzima unaweza ukaulaza mkono wako hivi, ukaulaza mkono wako hivi kwenye hivi vidole vinne. Ukilaza hivi pale kinapoishia kidole chako cha mwisho, kwa maana ya hapa ndipo wewe utatakiwa uweke mbolea yako. Na mimi kama unavyoona hapa ndipo niliweka mbolea yangu hii, kama unaiona mbolea yangu niliiweka hii hapa. Unaona hapa ndipo, kwa sababu ni pale ambapo ulipolia mkono, ni hapa ambapo tumeweka mbolea yetu. Na bahati nzuri tumeshaianza kuimwagia maji na imeanza kuyeyuka, ili mmea wetu huu sasa kama unavyoona una afya nzuri, uweze kuchukua hiyo mbolea yenye potassium ya kutosha kabisa, ili iweze kuweka maua mazuri na yenye matunda bora. Na katika kujifunza usiache kuuliza, unatakiwa uulize. Kwa mfano kama unavyoona miche yetu hii tumeshaifunga na kamba. Na hizi kamba wakati wa kufunga hautakiwi ufunge fundo gumu hapa kwenye mche. Hautakiwi kufunga fundo gumu kwenye mche, ila unachotakiwa kufanya, unaichukua kamba, unaichomeka ardhini. Unaichomeka ardhini, alafu unaizungusha katika mche, ili huu mche usije ukaukaza unaponenepa ukajifunga hapa na uenda ukakatika. Kwa hiyo tunashauri wakulima msiwe unafunga kamba hapa, bali unatakiwa uichomeke ardhini kama hivi, alafu unaizungusha tu kwenye mche wako ili iweze kushikilia huu mche vizuri, usiweze kuanguka utakapokuwa umeweka matunda yake. Mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV, kama unavyoona, lakini sisi pia tunamwagilia kwa mifumo ya kisasa ya irrigation system, mifumo ya umwagiliziaji wa matone. Mifumo hii ni salama zaidi kwa sababu inaingiza maji yanayofanana kwa kila mche. Kikubwa shamba lako ukiliweka kwenye usawa likawa lina level moja, kwa hivyo maji yanaingia kwa utaratibu mzuri. Lakini pia hata kama shamba lako alipo katika usawa ule ambao unahitajika, kuna valve tunafunga, kuna koki ndogo sana ambazo tunafunga, ambapo unaweza ukasema sehemu ambayo inapata maji machache, basi ukaanza kufungulia huko kupata maji mengi. Baada ya hapo ukahamia kwenye sehemu ambayo inapata maji mengi, napo ukaparuhusu kufungua koki. Tunawapeleka kuwaonyesheni hizo koki, lakini pia tuwaonyesheni tu ni namna gani maua ambapo yameshaanza kushamiri vizuri. Na mbolea ile unatakiwa uiweke kabla maua hayajaanza kuchanua. Na sisi tumeweka maua hayajaanza kuchanua, yani kipindi ambacho cha period ambapo mmea unahitaji kupata virutubisho vitakazoweza kuzalisha maua vizuri. Na hapa tunawapelekeni kwenye zile koki zetu ninazowaambia.
Hizi hapa ndio zile koki zetu. Hapa mabomba tayari yameshafunguliwa, lakini ukifanya hivi umefunga hili bomba na hivyo maji yasingeweza kwenda kule. Lakini hapa tumefungua hapa katika koki kubwa ya kuruhusu maji yaingie ndani, tumefunga. Kwa hiyo tukitaka kumwagia tunafungua tu kwenye koki kubwa na maji yanasambaa vizuri. Na kama unavyojionea miche imependeza na kustawi kweli kweli. Tunakuomba mtazamaji wa 3D Online TV uendelee kushare, kulike pamoja na kucomment ili uweze kujifunza vitu mbalimbali vinavyotokana na kilimo. Na kilimo ni ajira na kilimo sio utumwa. Asante sana.